Ni Alhamis ya tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Nikukaribisha sana ndani ya Sports Gear. It's your girl Just Julius. Tumekutana tena hapa ndani ya Sports Gear, sehemu ambayo tunakutana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tukizungumza yale ya kimichezo. Leo tuna gia kali kabisa nyingi na za kutosha sana ambazo tumekuandalia, ambazo tunaenda kupull moja baada ya nyingine kuhakikisha hatuachi kitu, tukiangazia yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Tanzania, lakini yale ambayo yanaendelea kujiri kule barani Ulaya. Kwenye kuzungumza hayo ya kimichezo, leo hii nimepata nafasi pia na fursa ya kuketi naye Raymond Elias pamoja na Ayubu Mgando.
Mganga.
Kwema, mzee wa mafuta.
Kwema. Yeah.
Mzee El Chombo.
Bwana, leo ikiwa siku ya kumbukizi, nakumbuka kipindi kile niko form 5 bwana.
El Chombo mtumbadi.
Kuna mwamba alipewa zoezi la kwenda kuingiza nguruwe bandani. Sasa akashindwa kuingiza nguruwe bandani, anaulizwa kwa Kiingereza na mwalimu ambaye alimpa ile kazi. Hey, I gave you assignment. Why didn't you accomplish what I told you? Sasa mwamba sasa kujibu sasa.
Kujibu.
Sir, excuse me. I run the piggy, the piggy don't enter. I run the piggy, the piggy don't enter. The piggy stop, I run.
Lugha
Yule mwamba alikula bakora.
lugha hiyo.
Lakini mbona imeeleweka?
Eh?
Mbona imeeleweka?
Yaani mwamba alikuwa anajaribu kujitetea kwamba mimi nimemlazimisha aingie kaka, yani kadinda yani hapa kuingia.
Irani, yani yeah,
Alipodinda mara ya pili nikakimbia. Ah bwana jamaa alichezea nyingi sana za mgongo. Hiyo kulazimishana kuongea Kiingereza hiyo.
ni lugha muhimu kaka.
Hapo nakuta umevalishwa lile speak English, ndugu yangu.
Kibao.
Ndio yale umeingia darasani afu ukuta wenzako wote wamekaa. Mwalimu anakuangalia wewe, why are you late? Because I'm trembling.
You're trembling.
Mwalimu anasema toka nje, toka nje.
Sawa bwana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzipull zile gia kali kabisa ndani ya Sports Gear, na moja kwa moja tunaenda kuipull gia ya kwanza ambayo tumekuandalia leo hii. Tunaipull gia ya kwanza kabisa ambayo nimeiandaa leo hii, ambayo tumekuandalia leo hii, tukimzungumza Feisal Salum. Tunamzungumza Feitoto kwa kiwango ambacho amekionyesha kwenye timu ya taifa. Tunazungumza kiwango ambacho amekionyesha mbele ya Uganda kwa muda ambao walifanikiwa kuupata wa kuchezea kwenye timu ya taifa. Feisal Salum, kiwango kimepanda au kimeshuka kwa kile ambacho tumemuona amekionyesha kwenye mechi dhidi ya Uganda?
Aya, obvious. Obvious kiwango kimeshuka kwa sababu mchezaji unapokaa nje muda mrefu bila kucheza mechi yoyote, mara nyingi huwa inaathiri kiwango chako, na ndio maana wachezaji wengi wazuri huwa wanalilia sehemu ambayo wataenda kucheza mara kwa mara, ndipo ambapo kiwango chako kitakuwa. Ukimwona mchezaji ameridhika kukaa benchi kwa sababu ya fedha, anaweza akawa na tatizo sehemu kwenye the way anavyofikiri ama watu ambao wako nyuma yake wanavyoweza kufikiri. Kuna watu wengine ambao watafikiri kwa sababu ya fedha, kuna wengine watafikiri uweze kumaintain kiwango chako ili uweze kupata fedha kubwa zaidi ya ile ambayo unaipata sehemu ambapo uliopo, kwa sababu wanaamini ukiweza kumaintain kiwango chako utakuwa una power hata kwenye kunegotiate mkataba mpya utakapokuja mezani. Wewe ndio utakuwa una power kwa sababu tayari umekuwa muhimu kwenye timu, umeonyesha ubora. Kuna timu nyingine zitakuhitaji, lakini timu yako pia itaweza kuona thamani yako na kuweza kupandisha ile fedha. Kwa Feisal, kile tulichokishuhudia kwenye mechi mbili za timu ya taifa, it's obvious, clear obvious. Feisal kiwango chake kimeshuka, na kimeshuka si kwa bahati mbaya, kwa sababu hachezi. Na watu wanaweza kusema mbona Feisal ana train? Yes, kutrain, kufanya mazoezi ni kitu kingine, lakini kucheza kwenye system ni kitu kingine. Kinachomtesa Feisal ni kutokuwa kwenye system ya timu, ndio kitu ambacho kikubwa kimemtesa mpaka sasa hivi, kwamba ukiangalia una train afu upati mechi ambazo utaenda kutest training yako, utaenda kupata fluidity, utaenda kupata connection, chemistry na wachezaji wengine, kitu ambacho Feisal amelack. Ninaamini Feisal angekaa muda mrefu hivi akatrain tu nje, akaenda kufanya mazoezi na timu ya Yanga siku tatu tu afu akacheza mechi, Feisal angekuwa ni Feisal tofauti yule ambaye tunamuona kwenye timu ya taifa.
Okay.
Ninaamini hivyo kwa sababu Tayari Feisal alikuwa amemaster falsafa ya Yanga na Yanga ilikuwa imejengwa kumaccommodate Feisal. System yoyote wanaocheza ilikuwa inamaccommodate Feisal ndani. Kwa naamini performance ya Feisal kwenye timu ya taifa inaathiriwa zaidi na yeye kutokucheza muda mrefu, kutokucheza mechi kubwa, kutokucheza kwenye mechi ambazo zina intensity ambayo imeathiri hata intensity yake.
Okay. Ni kipi ambacho kimebadilika hasa kwa Feisal? Kipi ambacho kimepungua kwa Feisal kwamba alikuwa nacho before ili sakata lake na Yanga, na baada ya kuondoka Yanga tulivyomuona kwenye timu ya taifa kuna kitu ambacho kimepungua. Ni kipi hasa ambacho Feisal kimepungua kwake?
Ukimwangalia Feisal kwanza ni kama ni mchezaji wa tofauti sana na alivyokuwa akichezea klabu ya Young Africans. Sasa hivi ukimwangalia Feisal obvious anaonekana he is troubled. Yani kuna kitu tu hakijakaa sawa. Kwanzia yani confidence levels ziko chini sana, composure anapokuwa na mali mguuni imekuwa shida sana, lakini pia hata kuzimanipulate zile spaces ambazo alikuwa ni fundi na alikuwa ni mchezaji wa karaba ya juu katika kufanya hilo, kumekuwa na mashaka makubwa sana. Lakini pia angalia minutes ambazo Adel Amrouche ameamua kumpa. Game ya kwanza alimpa almost 7 minutes, dakika 7 tu. Game ya pili amekuja kucheza almost dakika 13 kama sio 15. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwalimu mwenyewe amenotice kwamba nimerealize una talent lakini hauna fitness ile ambayo inaweza kukufanya wewe ukaanza katika first 11. Kwa Tanzania hapa kusema Feisal Salum kutokea benchi ni kazi sana, kwa sababu tuna uhaba wa namba 10 ambao wana ubora mkubwa, na Feisal na yeye ndio alikuwa ana provide. Sasa ikifikia hatua kwamba wewe tegemeo unawekwa benchi na anacheza mtu ambaye sio tegemeo, inaonyesha kwamba levels zako zimeshuka. Na bila kuficha, bila kupepesa macho, Feisal anahitaji timu haraka iwezekanavyo, la sivyo tunaweza tukapoteza lulu ya taifa ambayo kila mtu alikuwa anaimba kwamba he is talented, yeye ndo namba kiungo bora kwa sasa, lakini path ambayo ameichagua nafikiri haitomuaffect peke yake, lakini pia ina affect taifa kama taifa. Mimi naamini game ile ilikuwepo iliyoisha, kama tungekuwa na Feisal yule bora kabisa, kuna mambo ambayo angeweza kuyalainisha, ku create nafasi, lakini pia kuscore, lakini pia connection ya timu katika eneo la midfield katika mechi zote mbili. Kwangu sikufurahishwa na timu ilivyokuwa ikicheza, hasa ilipokuwa na mpira katika umiliki. Feisal anakuofa kitu hicho, is composed anapokuwa na mpira, lakini pia ni mzuri kukaa na mali na hata kwenye tight spaces kuna muda ni mzuri, unaweza ukajaribu kumplace akakutoka. Kwa hiyo nafikiri so shida kwa Feisal peke yake, ni shida hata katika career ya Adel Amrouche ambaye anahitaji kurevive na kurevive timu hii ambayo inaonekana kama ni sleeping giant kwa sasa hivi.
Kama Feisal ataendelea kuwa nje bila kuwa na timu, ni kipi ambacho kinaweza kikatokea kwa upande wake?
Hata timu ambazo zilikuwa zikimuhitaji. Of course kwa Tanzania tayari ameshatengeneza daraja ambalo Feisal yupo, kwamba kuna timu ambazo zitamchukua tu kivyovyote. Hata kama atakaa Yanga wakasema sisi tutakukazia, tutaendelea kulipa mshahara na hutocheza mpaka mkataba wako umalizike. Fei kuna jina ambalo tayari ameshalitengeneza, daraja lake ambalo ameliweka na alikuwa anaishi. Kwa hiyo naamini kuna timu ambazo zitagambo kumchukua. Simba, Azam, timu nyingi zinaweza zika Singida, zinaweza zikagambo kumchukua na akaenda kucheza, lakini by the time umekaa muda huo wote, almost miaka miwili ambayo imesalia kwenye mkataba wako, it's almost miezi 18, ni miaka miwili tunaweza tukasema kwenye mkataba wako unakaa nje bila kucheza, una train tu, una train, una train. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa vimepotea kwako, hata zile deals ambazo zingeweza kuwa kubwa kwako, kwa sababu naamini kama angeweza kuwa na nidhamu na kuweza kuishi kwenye klabu ya Yanga the way alivyokuwa akiishi before, naamini kulikuwa na big deals ambazo zilikuwa zinakuja mbele yake, zingekuwa zina fedha nyingi sana ambazo ingeweza kutransform maisha yake moja kwa moja na familia yake. Kwa kutokuendelea kucheza kunaweza kukaathiri kipaji chake big time, na hata zile deals za nje ya Tanzania anaweza pia asizipate tena, kwa sababu unahitaji urudi tena kwenye ubao wako, ufute yale mazuri yote ambayo ulikuwa ushayafanya before.
Okay.
Watu wanataka kukuona sasa baada ya kukaa nje muda mrefu, unaofa kitu gani? Yaani adhifu unaanza kuwaaminisha watu upya. Kwenye football ni mara chache sana kupata second chance, especially baada ya kupitia kile ambacho umekipitia.
Lakini pia hivi karibuni alizungumza Julio Kiwelu kwamba katika top top midfielders aliwahi kuwaona na ni wazawa kutoka Tanzania, alimtaja Haruna Moshi Boban, alimtaja Ibrahim Ajibu Migomba, akamtaja Feisal Salum, na anasema wachezaji hao basi kama wangeamua kufuata ile misingi ya kisoka kweli kweli, basi ni talented kuliko Chama.
Yes.
Na ukiangalia path ambayo ameichagua Boban sasa hivi hatumuoni, japokuwa umri umeenda, Ajibu ndo hivyo, in and out amekuwa akicheza huku akicheza, lakini pia Faisal Salum naye ni kama anataka kuangukia katika wimbi hilo hilo. We all know yeye ndo alikuwa amesalia katika njia nzuri, na we all know kwamba ukishaanza kufall kwenye mpira basi ni ngumu sana kurudi katika top top level na kuperform katika levels ambazo alikuwa ameziweka.
Ambaye ndo alikuwa amesalia kwenye njia nzuri.
Anahitaji vitu vingi sana ambavyo vitamfanya aweze kurejea katika ubora huo, na anarejea katika klabu gani mpaka sasa, kwa sababu mpaka sasa hivi bado haieleweki, kuna sintofahamu, bado anatakiwa akacheze wapi. Kwa hiyo nafikiri Faisal Salum yeye mwenyewe na management yake pamoja na familia anaomshauri kwamba wanajua he needs to play, na sio kwamba watu wanamkamia, lakini he needs to play, sio kwa ajili yake tu, taifa linahitaji. Kuna uhaba sana wa uzalishaji wa namba 10 wenye kalba ya Faisal Salum kwa taifa.
Mi naamini kama you are talented, ukikaa nje utarejea tu na utakuwa bora. Na lucky enough, Faisal amekaa nje kwa sababu ya hili sakata lake la kimkataba na Yanga, lakini si majeraha. Kuna wachezaji ambao wanakaa nje hadi miaka 2 kwa majeraha na wanarejea. Kuna wachezaji ambao wanakaa nje kwa adhabu kwa muda mrefu na wakarejea. Mfano mzuri, Eric Cantona wa Manchester United alimpiga tikitaka shabiki wa Crystal Palace, alikaa nje muda mrefu sana. Sir Alex Ferguson alisafiri kumfata Ufaransa, akaenda kumbembeleza kwamba okay kijana, unahitaji uendelee kucheza football, sahau yaliyopita. Sir Alex Ferguson akafanya jitihada na hatimaye adhabu yake ikapunguzwa na alikaa nje tu miezi 8 akarejea na akawa tena top performer kwenye klabu ya Manchester United. If you are talented utacheza tu no matter what, lakini
Ayubu.
Lakini atacheza lakini kwenye muda upi?
wasiwasi wangu
Unajua Faisal pia yani hii ilikuwa yupo kwenye peak time yake. Na mpira muda wote is about timing.
of course
Yaani pale timing ya muda wa Faisal pale ambapo utaisha, ina maana kuna watu ambao wataendelea kuzaliwa, lakini kuna watu ambao watakuwa wanaendelea
Ronaldo Nazario de Lima alikaa nje mwaka mzima kuelekea kwenye fainali za kombe la dunia 2002. Aliumia goti akiwa anaitumikia klabu ya Inter Milan. Aliumia msimu wa mwaka 99 ule, 99 2000. Alikaa nje almost miaka 2 kasoro kuelekea kwenye kombe la dunia. Alitrain miezi michache kuelekea kwenye kombe la dunia, akaenda kuwa mfungaji bora wa fainali za 2002. So if you are talented, you are talented.
Ayubu.
You can play.
Ili ucheze mpira wa miguu unahitaji uwe na vitu vingi sana kichwani. Faisal Salum kwa hizi mechi chache ambazo tumeziona anaonekana kama he is lost kabisa, he is lost, na unahisi kwamba yeye ana strength hiyo kwenye kichwa chake kwamba okay, ili sakata limepita na anaweza nikarejea katika ubora niliokuwa nao.
Of course, mimi naamini hivyo. Unajua uzuri football is a science, na kuna vitu vingi ambavyo vinamfanya mchezaji awe bora.
Mentality yake iko
Kuna mental side. Mental side unahitaji mtaalamu wa akili.
tunao katika vilabu vyetu,
So, well, yes, I know, unaweza ukaenda Muhimbili ukatafuta mwana psychology akakucancel, ukarudi ukawa timamu. Kuna mtaalamu wa chakula, kwa sababu umekaa nje muda mrefu, labda umeongezeka kilo, hebu tufanye 1 2 3, kula chakula hiki, fanya mazoezi haya, ukarejea kwenye shape. Kwa football is a science, vyote vinaweza kufanyika na mchezaji akarudi kwenye ule ubora wake. Mimi naamini Faisal is talented. Kwa hiyo muda unaweza usiathiri kile kipaji chake ambacho tumewahi kukishuhudia, na akarejea akawa tena bora vile vile the way alivyokuwa bora before.
kwa haijalishi atakaa muda gani atarejea katika top top level.
I know, mimi naamini very soon Faisal issue yake itakuwa sorted out, kwa sababu sasa ni swala la kinchi sasa, kwa sababu hata baadhi ya viongozi wakubwa nao wameanza kuwa vocal kuelekea kwenye hili sakata la Faisal. Naamini hata viongozi wa Yanga pia wako ambao wanapenda kuona Faisal akirejea na kucheza na kuitumikia nchi. Naamini hili swala litakuwa solved very soon na Faisal atarejea uwanjani, lakini kama atapata mtaalamu wa masuala ya psychology, why not? Faisal atakuwa yuko vizuri.
Okay. Sawa, lakini kwenye mbadala hapo wa Faisal, Mudathir ameongezewa mkataba klabu ya Yanga. Na ameongezewa miaka mingapi hivi?
Mwaka mmoja
Mwaka mmoja. Na maana mpaka sasa ameongezewa, ataendelea kuwepo kwenye klabu ya Yanga mpaka mwaka 2025 ndio atakuwepo kwenye klabu ya Yanga.
2025.
Ehe, hii replacement ya Faisal inaendelea kufanya vizuri kama vile ambavyo inatarajiwa kwa Mudathir kwenye kikosi cha Yanga.
Yeah, at some levels anafanya vizuri, yani kwa level zake anafanya vizuri, lakini ukitaka kucompare the two players ni mbingu na ardhi katika eneo la creativity. Nafikiri Mdahili ni mzuri zaidi, yani he's an energetic player ambaye anaweza akaplace Analeta ugumu katika backline ya timu pinzani pale inapokuwa na mpira, na ni mzuri, anaweza akacheza katika nafasi mbalimbali, anaweza akacheza holding, anaweza akacheza kama typical number 8, anaweza akacheza kama number 10. Hicho ndio kitu ambacho anakuofa Mdai, lakini kwenye creative area bado ana darasa kubwa sana kujifunza kutoka kwa Faisal Salum, lakini atangia amesajiliwa katika dirisha dogo, nafikiri ameperform vizuri na ni mchezaji pekee mzawa ambaye ana goal katika klabu ya Yanga ambaye ana goli katika michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo unaweza ukaona levels ambazo amekuwa akiziweka katika klabu ya Yanga ni top top, na imesababisha mpaka wao waweze kumsajili, na wamemsajili yeye jana ameenda na agency yake bana, kwamba mimi sipo hivi hivi, sipo kivyangu. Ameenda na agent wake na yuko chini sasa hivi ya Superior Sports Management ambayo kwa hapa Afrika na duniani inafahamika na imeshatoa zaidi ya wachezaji 300 kutoa Afrika, imewapeleka Europe huko wako scattered, na ina ofisi zaidi ya 10 barani Afrika, lakini pia katika mabara mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuona Mzamiru yupo, akumradhi, Mudathir yupo katika sehemu sahihi na ana watu sahihi nyuma yake ambao wanaweza kumfanyia mambo yana happen, na sio kwamba anabahatisha kuwepo pale Yanga.
Yeah.
Kuna haja ya kuwa na watu sahihi ambao wanakupush, ambacho kama Faisal mimi nafikiri pia angekuwa na watu sahihi nyuma yake, basi hili sakata lingekuwa limeisha mapema iwezekanavyo.
Mimi kwangu mimi Mudathir hajaziba pengo la Faisal Yanga.
Huh? Okay.
Kwangu mimi Mudathir hajaziba pengo la Faisal Yanga kwa sababu hawa ni ma midfielders wana attributes mbili tofauti. Mudathir is more of defensive midfielder, wakati Faisal is a more of attacking midfielder. Huyu Faisal by trademark yeye ni kiungo wa kukaba. Tunaona timu zote alizopita toka anatoka Zanzibar, Azam pale alikuwa ni defensive midfielder, anaenda Singida defense.
Nani Mdahir?
Mudathir yes ni defensive midfielder, anacheza timu ya taifa, anacheza defensive midfielder. Sema kutokana na the way Yanga sasa ilivyo, ina Yannick Bangala Litombo kwenye eneo lile la defensive na Khalid Aucho, na yeye kocha alikuwa anataka kumuintegrate aje kuwa mmoja kati ya piece muhimu kwenye kikosi kutokana na uwezo wake aggressive kwenye kukaba na nini, ndio maana anamchezesha ze number 10, lakini si afanye creativity kwa sababu creativity ya Yanga haitoki ndani. Creativity ya Yanga inatoka wide kwa mawingers ndio ambao wana create nafasi za kufunga, na mshambuliaji wa kati pia huwa ana drop chini kwa ajili ya kuanzisha, yeye anakuwa kama inside forward kwa ajili ya kutengeneza movement za creativity. Kwa Mudathir anachokifanya Yanga ni kubalance team kwenye kukaba kuanzia juu, lakini sio creativity, kitu ambacho Faisal angekuwepo angeanza kuofa creativity kuanzia juu ama from deep kwenda juu.
Okay.
Kwa hawa ni ma midfielders wenye attributes mbili tofauti.
Hebu tuambie na wewe kwenye maoni hapo chini. Unaona Mudathir ameliziba pengo la Faisal pale Yanga au bado Faisal anahitajika kuendelea kukitumikia kikosi cha Young Africans? Hii ni Sports Gear na moja kwa moja tunaenda kuipull gear nambari 2. Tunaipull gia ya pili leo hii tukiangazia wachezaji bora wa mwezi. Lakini mchezaji bora wa mwezi tunawaangalia wachezaji wa klabu ya Simba ambao wanashindania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa tatu, ambao mpaka sasa hivi walioingia kwenye final, tunasema walioingia kwenye finali wale watatu bora, ameingia Jean Baleke, ameingia Clatous Chota Chama pamoja na Aishi Salum Manula.
Salum.
Manula ameingia hapo. Hao ni wachezaji watatu ambao wameingia wakigombania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Kwa mwezi wa tatu, ni nani aliyekuwa na mwezi bora sana kwa upande wake kati ya Jean Baleke, Chama pamoja na Aishi Manula? Ayubu Mgando, mzee wa mafuta.
Yeah, no,
Hebu paka mafuta hapo mtu unayeona wewe.
yeah, of course kila mchezaji uliomtaja hapo amekuwa na mwezi bora. Manula ukiangalia kwenye mwezi huu wa nne katika games ambazo zimechezwa,
Watatu ndugu yangu.
Watatu.
watatu I mean, sorry. Ame keep clean sheet za kutosha kwa sababu
Ni mechi tatu tu na zote amekeep clean sheet
tukianza kwenye game dhidi ya Mtibwa,
dhidi ya Vipers
dhidi ya Viper ya away, dhidi ya Viper nyumbani, dhidi ya Horoya.
na Horoya.
So ana clean sheet
Ana clean sheet 4.
nne katika mechi ambazo amecheza so far katika mwezi huu wa nne. So ana deserve. Ila japokuwa clean sheet
Ayubu Manula mi kwangu namtoa kwenye equation rasmi, kwa sababu angalia michezo hiyo aliyocheza dhidi ya Horoya, dhidi ya Vipers, dhidi ya Mtibwa Sugar. Kuna saves zozote ambazo Manula amezifanya kweli ukasema wow, anastahili kuwepo katika tuzo za mwezi? Ame keep clean sheet ndio, lakini kuna kazi ambayo ameifanya ile kwamba kazi namba moja golikipa ni kuzuia michomo. Amezuia michomo ya kutisha kuelekea katika lango lake.
Wakati Peter Cech anachukua ugolikipa bora mara mbili mfululizo chini ya Jose Mourinho, Chelsea ndio ilikuwa timu ambayo ina defense kali kabisa pale EPL.
Ndio.
Lakini yeye ndo alikuwa golikipa ambaye anatoa kwa sababu gani?
Alikuwa anafanya saves.
No.
Alikuwa anafanya saves.
Yani alikuwa afikiki mara kwa mara kwa sababu una John Terry juu yako, una Carvalho juu yako, una Makelele juu yako, una Michael Essien juu yako. Yaani hivi vyuma vyote kwenye kukaba vinakaba, na ndio maana Chelsea kama unakumbuka aliruhusu mechi 38, aliruhusu magoli 15 tu mechi zote.
Afikiki mara nyingi Ayubu, lakini akifikika anatakiwa ndo alivyokuwa anafikika sasa alikuwa anafanya saves.
Unahisi ndio hata
Katika game ya Mtibwa tu Manula sijaona saves aliyofanya.
Manula, tuende kwenye game za Vipers zote mbili ambazo Manula amesimama golini, especially ya away. Saves ngapi amefanya?
Ile away lakini ilikuwa February.
Ile ilikuwa ni February.
Ilikuwa ni February.
Ilikuwa ni February.
Okay, tuachane na ile.
Yaani ni hii ya kwa Mkapa.
Tuchukue hii hapa, hii ya kwa Mkapa.
Save gani amefanya Manula ya kutisha?
Of course, I say Viper walitushambulia.
Walishambulia lakini kupiga shots on target ndio ilikuwa tatizo. Walikuwa wanafika katika eneo la Simba lakini kupiga shot.
Issue ni saves.
Saves alizozifanya Manula katika game ya Vipers
Hata golikipa akifanya saves 5 per 90 ni nyingi. Hata kama ni 3.
hazifiki hata 5.
Unajua golikipa anaweza akafanya saves 2.
Manula amefanya saves 2 tu game ya Vipers, na penyewe sio kwamba zile ni crucial saves, ni yale, yani ni ile daily routine ya kipa ambayo unajua golikipa yoyote anaweza kaenda kaisave.
Yeah, of course kila mtu unajua ana maoni kwamba mimi naamini kwa golikipa ku keep clean sheet, especially kwenye game ya Mtibwa kipindi cha pili, uliona walivyobadilika na walishambulia all the time. Kwa
Yani mimi siku zote kwanza pale ambapo tunampima goalkeeper bora, mimi huwaga na kuaga tofauti sana na kuangalia save au kuangalia clean sheet zake ambazo yeye amezifanya au ni ambazo yuko nazo, alafu ndo tuangalie kama huyu ni bora au sio bora. Obvious, yani kuwa na clean sheet ni kikosi kizima.
Yeah.
Yani kikosi kizima ndo tuna, yani kikosi kizima namna ambavyo kita perform ndio timu ina uwezo wa kuondoka kufungwa au bila kufungwa.
of course.
Kwa goalkeeper yeye yupo ana play part yake, lakini kuna kitu kimoja mimi kwa nini nimesema hivi, kuna ile siku ya mechi ya taifa baada ya goli kuingia, Uganda walivyotufunga ile goli, hebu mtazama reaction ya Manula, namna ambavyo yeye alitumika kwa sababu ule muda huku anashangilia, kocha tayari yeye mwenyewe yuko devastated, ajui afanye nini, ajui azungumze nini na wachezaji wake.
Yeah.
Aliyetumika kuwarudisha wachezaji wenzake mchezoni ni Manula. Yaani Manula alitoka golini kuwafuata wachezaji katikati ya uwanja kuzungumza nao, yani unaona kabisa yeye ndo anazungumza nao, anaanzia anawaambia hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah, of course. Unajua kwa nini? Kwa sababu golikipa yeye ndo last line of defense. Golikipa akisimama hivi anauona uwanja mzima.
Anauona, yes, yani anakuwa anatumia kama picha.
Anaona tabia ya kila mchezaji wakati mchezo unaendelea. Kwa hiyo yeye mara nyingi, ndio maana nasema golikipa mzuri ni yule ambaye anajua kuorganize safu yake. So Manula kinachombeba anaweza asifikiwe, ila kinachombeba the way anavyoorganize safu yake.
Ayu
Onyango unajiexpose, Onyango ukaa hapa. Enonga unajiexpose, Enonga unatakiwa uwe hapa.
Yaani muda wote Manula huwa
Yeah.
kuorganize safu yake inawezekana ikawa sababu yeye kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi.
anazungumza na
Of course ni moja kati ya kazi ya golikipa. Ndio maana magolikipa wazuri wote wanasifika, cha kwanza organizing. Yeye ndo anaiorganize team. Na ndio maana timu nyingi makapteni wanapewa magolikipa kwa sababu yeye anaona kila kinachoendelea mbele yake. Anajua kabisa mtu fulani sasa hivi yuko performance yake imedip, mtu fulani anajiexpose sana, mtu fulani hivi, yeye ndo ataita fulani hapo hapa hivi, wewe hapa sio sio nani, Shabalala, Kapombe sio hivi hivi. Yeye ndo ambaye ana organize kila kitu. Kwa hiyo sometimes tunaposema clean sheet, golikipa anaweza asifanye saves, lakini kutokana na organization yake nzuri anavyowapanga wale watu wake wa juu, ndio maana zile clean sheets zinapatikana.
Okay. Twende kwa Jean Baleke.
Yeah, of course amescore goli ngapi? 2 dhidi ya Horoya.
Yeah.
Amescore goli 3 dhidi ya Mtibwa.
Mtibwa.
So 5 goals katika almost mechi 4.
Yeah.
Yeah, kwa mshambuliaji not bad. Ana wastani wa kufunga goli moja katika kila mchezo, sio mbaya. Na kwa Chama, of course, Chama ni Chama. Chama katika mechi hizi ambazo decisive Simba wamecheza, kama Simba ilikuwa mgongoni mwa Chama, especially zile games zote ambazo zilikuwa zikimhitaji Chama alideliver.
Okay.
Na kwa hiyo Chama anaweza akachukua hii tuzo kutokana na performance zake kwenye michezo ya kimataifa, kwa sababu ndio michezo ambayo Simba walikuwa wanahitaji washinde ili waweze kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Of course he did magic. Kwa hiyo naamini Chama anaweza akatoa hizi tuzo kutokana na mchango wake wote kwa Simba kuvuka kwenda hatua ya robo finali.
Ni nani anayestahili sasa kuondoka na hii tuzo kwa mwezi wa tatu?
Mi kama nilivyoweza kuzungumza hapo mwanzo, bato unawekwa kwa Jean Baleke na Clatous Chota Chama, Manula out of the equation kabisa. Na ukiangalia kama nilivyoweza kumzungumzia Jean Baleke, amekuwa na mwezi bora sana, ameingia kambani mara tatu dhidi ya Mtibwa hat-trick yake ya kwanza, lakini pia dhidi ya Oloya akaja kuingia kambani mara mbili, lakini sio kuingia kambani mara mbili tu, performance ambazo alizifanya kuidisturb safu ya ulinzi ya Oloya alikuwa superb, lakini creative midfield ambaye alikuwepo nyuma yake ni Clatous Chota Chama ambaye naye pia katika game dhidi ya Oloya aliingia kambani mara tatu, lakini pia akitoa assist moja.
Yeah.
Kwa unaweza kaona ni mchuano ambao ni mgumu kweli kweli kuchagua nani ambaye anaweza akachukua mchezaji bora, lakini kwangu mimi ningeenda na Jean Baleke, lakini kwa vile hizi kura wanapiga mashabiki na ni watu ambao wameona na wanaangalia crucial game, nani alifanya vizuri zaidi, na ukiangalia katika crucial game dhidi ya Oloya ilikuwa moja kati ya crucial games, na Chama aliamka, aliamua kwamba okay, mimi timu yangu mimi ndio naenda kuibeba mgongoni, naenda kufanya kila lililo sahihi kwa wakati sahihi ili kuhakikisha basi klabu yangu inaenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo Chama atapita kutokana na crucial game ambayo aliperform katika very very crucial game.
Okay.
Simba alikuwa anaweza akapoteza dhidi ya Mtibwa, lakini bado akaendelea kubaki katika nafasi yake ya pili, lakini kama angepoteza dhidi ya Oloya basi ilikuwa hopes zake za kuenda katika robo finali zingekuwa ni ndogo zaidi. Kwa hiyo nafikiri anayestahili ni Jean Baleke, lakini Clatous Chota Chama, mimi kwangu naenda na Jean Baleke obvious.
Mimi nataka wewe. Mimi nataka wewe. Ni Jean Baleke. Ayubu unaenda na nani?
Chama.
Unaenda na Chama. Basi sawa, Ayubu na Raymond, au unaenda na Chama lakini Raymond anaenda na Jean Baleke. Wewe unaenda na nani? Mchezaji bora wa mwezi Machi wa klabu ya Simba. Tuandikie hapo chini alafu tutasoma sisi moja kwa moja. Na sasa tunahamia kwenye gia nambari 3. Tunaipull gia ya tatu, mimi pamoja na wewe tukiangazia Ulaya. Tunahamia sasa Ulaya, tunahama kidogo Tanzania na Afrika, ambapo Kamara sasa hivi anatembelea tembelea, anapiga piga hapa na pale, tunavuta hewa moja, lakini sasa hivi tunahamia Ulaya ambapo yeye alipotokea kule. Tunaizungumza kauli ya Jose Mourinho. Jose Mourinho. Mourinho amesema inatakiwa sheria ipite ya kuzuia wachezaji wenye asili ya Afrika, wenye asili, sio asili, wenye asili ya Afrika kuchezea timu za taifa za Ulaya. Kila aliyetokea Senegal, aliyetokea Ivory Coast, aliyetokea Tanzania, aliyetokea Kenya, aliyetokea Uganda, ni marufuku kuchezea Ufaransa na uende ukachezee timu yako ya nyumbani ya kule ambako wewe umetoka. Hii inaweza ikatusaidia nini hasa kwa sisi barani Afrika? Kwa sababu hapa sasa tusiwaangalie wao watamiss nini, kwa sababu tayari kama kunufaika wamenufaika vya kutosha. Sisi inaweza kuja kutuongezea nini hasa?
Yeah, of course, vitu vingi sana. Sababu timu nyingi za barani Ulaya ambazo zinafanya vizuri zina uti wa mgongo wa wachezaji ambao wana asili ya Afrika moja kwa moja. Kwa hiyo imagine wale wachezaji wote wangebaki kwenye mataifa ya asili, na maana haya mataifa ambayo ya asili yao yangekuwa na nguvu kisoka kuliko yale mataifa ambayo wanayatumikia. Mfano mzuri ni timu ya taifa ya Ufaransa.
Yeah.
Kipindi chote Ufaransa wanatawala soka barani Ulaya na duniani, wana kizazi cha kutoka Afrika moja kwa moja.
Nakumbuka nilisikia kuna mtu anasema, nakumbuka kuna mtu siku moja alisema mwaka 2018 Ufaransa ilichukua kombe la dunia.
Mwaka 90
Ni Afrika ndio imechukua.
Afrika imechukua, of course, kwanza kuanzia mwaka 98 Yes, kulikuwa na kina Frankie Boff, walikuwepo kina tukiangalia golini Barthez, yes, walikuwepo pale, lakini uti wa mgongo ule wa ile timu ulikuwa umejengwa sana sana na Waafrika wengi, kina Lilian Thuram, kina Marcel Desailly walikuwepo hapo, kina Christian Karembeu walikuwepo hapo, kina Patrick Vieira walikuwepo hapo.
Thuram,
Kwa ni timu ambayo ilikuja ikahamia tena mwaka 2000 wakati wanatoa Euro ile ile pia kina Thuram, kina Marseille, kina Sylvain Wiltord, Baba Ubaya wameongezeka hapo. Mwaka 98 wakati wanakuja 98 tayari Euro tayari 2000, wakati wanakuja wanatoa tena 2018.
Euro 2000,
Una Samuel Umtiti kwenye timu, una Paul Pogba kwenye timu, una Blaise Matuidi kwenye timu, una N'Golo Kante, Kylian Mbappe, routine, hao wote kwenye kikosi cha kwanza ambacho wanatoa ubingwa.
Molo, N'Golo Kante, Kylian Mbappe, Mandanda yuko nje anasubiri,
Kwa hiyo kwenye kile kikosi ambao wachezaji wenye asili ya Ulaya pekee walikuwa ni wachache wachache sana kwenye kile. Ni Antoine Griezmann, Hugo Lloris,
Hugo Lloris, Olivier Giroud,
Olivier Giroud, Benjamin Pavard na upande wa kushoto Theo Hernandez.
Theo Hernandez.
Wengine wote waliosalia.
Alikuwa ni Lucas Hernandez, kipindi hicho alikuwa ni Lucas Hernandez.
Yes, Luka kaka mtu ndo alikuwepo kabla hajaumia akiwa na Bayern Munich.
Kwa sasa
So
Na hiyo swali imenikumbusha kwamba kuna yule Poulsen tunasemaga babake sijui Mtanzania, sijui
Denmark ni Mtanzania,
Tanzania.
alikulia Tanga, ndio hiyo scenario imenikumbusha hicho.
yeah, of course. Na nilisahau kumtaja pia Zinedine Zidane, ana asili ya Algeria.
Zizou Algeria, Karim Benzema Algeria.
Algeria.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kauli ambayo ameitoa Mourinho ina mantiki ndani yake ukiichunguza. Kwanza he's well respected coach Mourinho, mpaka anazungumza kitu hicho, maana yake kuna utafiti kidogo ameufanya na ameona kwamba mataifa ya Afrika tuna produce talents za kutosha, lakini ni wale wachezaji wetu wanaamua tu okay, nikienda Afrika nitawin nini? Basi niende katika hizi timu ambazo zinaweza zikanipa nafasi walau ya kucheza Euro.
Inaweza kanipa makombe.
Kwanza kule tournaments zipo nyingi, kuna Euro, UEFA Nation Leagues, kuna World Cup, na ukiangalia timu ambazo zinakuwa more favorable kuwin au kushiriki, basi ni timu ambazo zinatoka huko Europe. Na ukiangalia sisi za kwetu zinapitia mchakato mgumu sana mpaka zinafika hapo, na hata zikifika zinakuwa ni timu chache kuliko timu za Europe. Kwa hiyo unaweza kuona mchezaji mwenyewe ana balance kwenye scale, anaona okay, let me opt kwenda kucheza Uingereza. Bukayo Saka, wakina Nketiah, Mason Greenwood, wakina Marcus Rashford, Raheem Sterling.
Marcus Rashford. Yeah.
Raheem Sterling ni Jamaica, okay.
Ni Mjamaika.
Lakini unaweza ukaona scale yetu sisi ina mzani ni kama umetulemea upande hata
Hata Ureno kiasi fulani walikuwa na Luis Nani ambaye ni Cape Verde, Danilo kwenye midfield William Carvalho, yani yule ni Mwangola au Msumbiji.
Danilo, Carvalho. Kwa hiyo
Kwa hiyo unaona kama wangerejea kuna hizi timu ambazo zingekuwa zina nguvu.
Yeah, kabisa.
na ni pride kwa Afrika, japo ile ni kauli ya Jose Mourinho tu, ni kauli tu ya Jose Mourinho.
Nuno Mendes Ureno.
Kwa hiyo inawezekana isichukuliwe serious kiasi hicho na isiwekwe katika effect, kwa sababu unamkumbuka hata Arsene Wenger aliweza kusema Kylian Mbappe ana asili ya Cameroon.
Yeah, isichukuliwe.
Yeah.
Cameroon alisema Kylian Mbappe ana asili ya Cameroon, lakini angebaki Cameroon asingekuwa Kylian Mbappe huyo wa sasa hivi.
Of course.
Of course kuna mantiki ndani yake. Kwa hiyo wanapoondoka kuna namna inabidi ya kuna namna wanablashiwa kwa usahihi, kwa sababu Afrika tunajua mpira wetu,
Kuna namna ina boost.
Sababu hata wachezaji ambao walikuwa wakubwa Afrika ambao wametokea Ulaya wasingekuwa wakubwa kama wangetokea huku moja kwa moja.
tunajua tuna namna yetu
Lakini kuishi kwa Ulaya kukawa groom wao kuja kuwa bora, kina Didier Drogba ile kuzaliwa kule.
ya ameishi sana
Mchezaji pekee ambaye amezaliwa Afrika huku akatoka huku na struggle za Afrika akatafuta namna ya kwenda Ulaya na akashine ni Samuel Eto'o Fils.
Saidio
Of course kina Sadio, lakini Sadio alienda akiwa bado mdogo. Yaani zile hustles za Sadio ni tofauti na Samuel Eto'o Fils. Samuel Eto'o Fils alipigana kweli mpaka kufika Ulaya.
na hao ambao sasa wakishakataliwa huko wanataka kuja huku tunawafanyaje?
Wana
Wabaki
Waje kuchezea huku.
huko huko. Si mtu kazaliwa kwa mfano William, yule William, Iñaki Williams na mdogo wake wote wamezaliwa Hispania.
Eto'o umeona aliwakataa kwenye timu yake, mmoja Ghana, mmoja Spain.
Ama yeah, mtu anazaliwa huko hata ambao hata sasa
Jerome Boateng na Prince Boateng.
Kevin Prince wote wamezaliwa Ujerumani.
hivi unajua hata sasa hivi kwenye timu yetu ya taifa tunao, eh?
Yeah.
Sasa hivi timu ya taifa, Taifa Stars, tunao pia ambao watu
Yule Samuel nani? Stark.
Mapro.
wamezaliwa Ben Starkie. Ben Starkie hata Kiswahili afahamu.
Ben Stark. Yeah.
Lakini yupo kwenye timu ya taifa, ni ile tu Mnoga pia naye.
Haji Mnoga
Hebu tuambie wewe kwenye maoni hapo chini, unaona kuna haja ya kauli hii ambayo ameizungumza Jose Mourinho ipitishwe? FIFA walikubali hili rasmi kwamba wachezaji wote wenye asili ya Afrika warejee kucheza kwenye timu zao za mataifa asilia, warudishe makombe nyumbani.
warudishe makombe. Itabidi basi Ufaransa arudishe 2018.
Makombe yetu yachukue.
Nakumbuka 2018 watu walikuwa wanaita United States of Africa Ufaransa.
Yeah, kweli. Tuachie sasa wewe maoni yako hapo chini. Nini unakiona kifanyike hivyo au tuendelee kuishi hivi hivi kwamba wao wanaendelea kujengwa kule barani Ulaya, kwao tuendelee kulipa fadhila kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya. Mimi ni Justa Julius, huyu ni Ayubu Mgando, mzee wa mafuta El Chongo Mtumbadi, mfuate Instagram.
Mgando_JR
Raymond Elias.
ASAP_Raymond.
Basi sawa.
kwenye mabano ndevu mbaya.
Au unaweza kaandika Raymond Elias utanipata pia.
Utaipata tu fresh. Sawa, PMTV pia tunapatikana kwenye Instagram, tembelea kwenye TikTok, lakini vile vile Twitter tunapatikana huko. Endelea kusubscribe PMTV. Kwa niaba ya timu nzima ambayo tumekuandalia Sports Gear leo hii, tukutakie siku njema. I'm leaving.